Mama yangu karibu, karibu sana. Sijui nikusaidie nini. Mama, una tatizo gani? Naitwa Yasinta, ni daktari bingwa wa magonjwa ya kike na ama ya wanawake. Mama karibu, niweze kukusaidia. Ulikuwa unahitaji vipimo gani kwa upande wetu tuweze kukusaidia mama? Hapana mwanangu, sitaki vipimo. Kuna mtoto aliingia huku, ni binti kama wewe tu, anaitwa Rayu, ni mjukuu wangu. Amekuwa anafanya vitu vya ajabu nyumbani. Samahani kwa kukwambia haya dokta, najua haya kuhusu kabisa, lakini nataka nikuambie kwamba huyu mtoto amekuwa ni changamoto katika maisha yangu. Mama yake hana uwezo hata kidogo, anajitahidi kadri awezavyo ili mtoto wake aweze kusimama, lakini huyu Rayu anaonekana akili yake haiko sawa hata kidogo. Nilimwambia aje apime, alisema anaumwa. Nikajua kabisa moja kwa moja atakuwa na ujauzito tayari, moja kwa moja, na ndipo maana nilimsindikiza mpaka hapa. Lakini baada ya kutoka huku ameniambia sijui amekutana na mtu aliyemwibia Max shuleni, mara ameniambia mambo mengi, mara umempima, ameonekana ni daktari gani huyu ambaye amemhudumia, ameonekana sijui ana magonjwa ambayo. Oh, mama tafadhali, na pole sana. Ni kweli nimemhudumia Rayu, mimi ndo ambaye nilisoma naye. Kama unavyosema mama, ni kweli Rayu shuleni alikuwa na mambo mengi. Nilijua ameshabadilika, lakini bado baada ya miaka yote hiyo. Na pia mama, ni kwamba nimempima vizuri kabisa, nikamwambia nadhani sio vibaya wewe kama bibi yake kuweza kujua, ni sawa na mzazi wake. Najua ni siri ya mgonjwa, lakini nitakwambia ili uweze kumsaidia, kwa sababu tatizo alilokuwa nalo ni kubwa na linahitaji mtu aweze kumshauri kwa karibu zaidi. Ana magonjwa ya zinaa mama, na haya magonjwa ya zinaa nilivyoangalia ni tayari ameshafikia hatua mbaya, ndio maana anatakiwa apate dawa kwa haraka sana ili aweze. Kipo Yesu wangu, ana magonjwa ya zinaa. Sijawahi kupata magonjwa ya zinaa hata siku moja mwanangu, hata siku moja tokea nikiwa msichana mpaka unavyoniona hivi na mvi zangu, sijawahi. Yeye amepata wapi hayo magonjwa ya zinaa? Unajua, sikiliza nikwambie, nimezoea kumwona huku nyumbani akiwa na wanaume tofauti tofauti wanabadilishana, eh? Nikimwambia wanasema wanaombeana, sijui ni maombi gani hayo yanafanyika katika kitanda, hayawezi kufanyika sehemu nyingine zaidi ya kitandani. Sikiliza nikwambie, nisikilize kwa makini. Daktari, unataka nifanye nini? Hebu nishauri kama mtu ambaye umesoma na Rayu mpumbafu kabisa yule. Alienda shule kula makamasi, wakati wenzake wakisoma, yeye alikuwa anawasaidia kushika madaftari na kuyabeba na kupeleka shule. Alafu leo hii anasema eti daktari mkubwa kama wewe unayehusika na magonjwa ya wanawake, eti ulimwibia Max. Hata yeye mwenyewe ubongo haupo, na ndio maana anafanya vitu vya ajabu. Mwanangu, hebu niambie mama, nifanyeje? Yaani Chantel, yule mtoto ni mjinga. Maria ni mjinga. Kitu ambacho amenifanyia, sikujua kama Maria anaweza kufanya kitu kama kile. Unajua, nilimwamini, nikamkabidhi baadhi ya mafaili na kuna wateja ambao nilimpa nafasi wakija azungumze nao hapa na pale. Kumbe nilikuwa nafanya makosa. Chantel, huwezi amini, yule mtoto amenihamishia baadhi ya wateja. Nilishangaa mbona siwaoni, alafu afadhali wangekuwa wameenda hata basi sehemu ambayo unajua kabisa unapata huduma nzuri. Aliwapeleka ili apate kulipwa. Hebu angalia Chantel, huyu Maria ni mtu wa aina gani? Anaweza kufanya vitu gani? Yaani ukimuona mtoto alivyotulia unaweza ukasema hana kitu chochote anachokipanga, lakini kumbe ni nyoka, kumbe ni nyoka. Yaani huwezi kumdhania hata kidogo, na ndio maana ameweza hata kuweza kujitoa na kuanza kupambana na kaka yangu akiwa anamtaka kaka yangu. Sijui hata yani huyu mtoto ana mawazo gani, akili yake sijui ikoje. Pole rafiki yangu, sasa utafanyaje? Umeamua kufanya nini? Kwa sababu mimi sielewi, na huyo Maria mwenyewe sijui yani namna ambavyo itakavyokuwa, kwa sababu sasa hivi hamsumbui mume wangu, hana njia ya kuweza kumsumbua mume wangu hata kidogo. Nimebana kila mahali na hawezi kunisumbua. Najua wanawake kama hao wanaweza hata wakatumia dawa ili waweze kumpata, lakini siwezi kuruhusu hata kidogo iweze kutokea, na itabidi uangalie namna gani ya kufanya.
Na uache kuamini watu kirahisi. Unajua jambo hilo mimi nililiacha mapema sana. Na kwa sasa hivi yani hilo kabisa sitaki liniingie akilini. Sitaki liniharibie mambo yangu. Watu ninaowaamini mara nyingi unakuta wananiangusha, hasa katika masuala mazima ya kibiashara. Sara, kuwa makini sana rafiki yangu.
Samu inabidi nijipange tena, na nikionyesha moyo wa kinyonge, ina maana watu wengi watazidi kunionea. Pesa niliyobaki nayo, nimenunua hii gari, nitanunua na kasehemu ka nyumba, nipate kwanza sehemu za kuishi, na hako kabiashara kangu kadogo kataendelea kukua. Najua kwa management ambayo niko nayo nitaendelea kupata tenda na nitaendelea kufanya kazi. Inabidi nifanye kazi kwa akili sana. Hawa wanawake sasa hivi wataniharibia. Ngoja kwanza niweke mambo ya wanawake pembeni na nianze kupambana kwa ajili ya maisha yangu, halafu baadaye mambo yakikaa vizuri nitatafuta mke nitaoa. Hii mambo ya kukimbizana na huyu Linda kila wakati haitonifikisha wala kunisaidia kitu chochote, na siwezi kumbadilisha. Kunguru wa kienyeji akiamua kuruka anaweza akarukia sehemu yoyote. Ni mimi kukaa naye tu mbali na kuachana naye, sio kupigizana naye kelele kabisa.
Mwenyewe ulivyokuwa unajidai mwenzangu kama huna madeni. Kumbe bora hata sisi wenye madeni tunajiheshimu kidogo. Mume wako huko kakamatwa nini? Nasikia katoka na mwanafunzi jamani. Mume wako ni moto, mume wako pambe nakwambia. Dakriki, uko unamfuatafuata dadangu kila wakati, unampigia kelele. Kumbe we matatizo ya nyumbani kwako ni makubwa kuliko hata ya dadangu. Bora hata alikuja kukopa shilingi 200 300 hizo, halafu ukaanza kumtangaza. Sasa ndugu yangu, sisi tukapate kukutangaza na hiyo habari ya mume wako kukamata vitoto vya shule. Yaani ngwe ngwe ngwe. Teacher anavibania huku. Teacher anavibania huku. Unajua Dakriki niko anakuonaga mjanja, yani zinga la mjanja. Nikajua ndugu yangu yule Zezeta umemkamata vizuri. Kumbe Zezeta mwenyewe anafurukuta. Unajua yule baba alikuwa ananitongozaga. Nikawa namshangaa. Kwanza simuelewi. Ana kifua cha mwanamke. Mititi imemtoka huyo baba, anakwambia sijui ana homoni nyingi. Lakini mimi hata simuelewi. Dakriki. Nakwambia wewe nenda kamfunge kamba wako yule mbuzi. Umesikia wewe? Hivi, yani unaniita mimi hapa kwa ajili ya kuniambia maneno hayo tu? Unanipotezea muda wangu. Amekamatwa na watoto wa shule? Ama watoto wa shule ndio ambao walikuwa wanamtaka mume wangu? Sikiliza nikwambie wewe. Mambo ya dada yako na mimi hayakuhusu. Wewe umeshalipa deni basi, kaa pembeni. Niache mimi. Na unasema alikuwa anakutaka? Kwa hiyo umeshatembea na mume wangu, si ndio? Sikiliza nikwambie wewe. Tutakuja kushia ukimwi wote. Tutakuja kufa wote. Na ndio maana napata magonjwa ya ajabu ajabu hata siyaelewi. Mpaka nyinyi. Nyinyi watu msiokuwa na mbele wala nyuma. Kweli huyu mwanaume sasa nahisi anafika mbali. Hajui hata kuchagua. Angalia hata watu wa kuwa nao. Yaani wewe jinsi ambavyo ulivyo. Eti Maimuna. Halafu unatakiwa uniheshimu mimi dada yako sana ujue. Sio unakuja tu unakurupuka na kuanza kuniambia mijineno. Kwa sababu na ugomvi na dada yako. Wewe unakuhusu nini? He. Wewe, hebu pumzika kwanza. Pumzika, nakwambia pumzika tena pumzika kweli kweli. Yaani mimi wakutoka na yule babu. Yule babu nakwambia yule babu. Kwanza alivyokuwa tu, utasema hajapata lishe nzuri. Amechoka kama kuliko hata mimi ninayefanya kazi. Ndugu yangu mimi nafanya kazi na mpata mshahara mdogo lakini kidogo angalau. Yule baba namna alivyochoka. Hivi Dakriki, hukuona watu wengine wote ukampata yule baba? Kwa taarifa yako yule baba ataishia gerezani. Na kama nakuona utakavyokuwa. Hii, jamani ulivyokuwa unajidai mwenyewe mke wa mwalimu, mwalimu mwenyewe kumbe anakamata watoto. Kuyo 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 kuyo. Kama vile mwewe wananyakua kifaranga. Unataka kujidai kitu gani? Dada we, tutakutangaza mtaani hapa. Nakwambia labda uame. Na huyo mume wako ameabananga. Huyo mwanafunzi mwenyewe aliyetembea naye kichwa kibovu. Nataka nikutane na huyo mwanamke. Nakwambia tutakuja nyumbani kwako. Na nakwambia anza kujiandaa. Mimi naitwa Maimuna bwana, Queen wa mtaa.